Tuzungumzie kwanza ule wimbo na Tabiri ambao ulimshirikisha Walter Chilambo.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kumshirikisha Walter Chilambo?
Okay. Natabiri kwanza ilikuwa ni project ambayo nilianza kwa kurekodi mimi mistari, nikarekodi mistari yote, nikawa nawaza ni nani anaweza akafanya chorus kubwa lakini itakayo fit pia pale. Kwa hiyo kwa kipindi hicho Walter ndo alikuwa ameshift kutoka kwenye nyimbo za kawaida kwenda kwenye kuimba nyimbo za Injili. Na mimi nilikuwa naiona ile nyimbo ni nyimbo ya Injili kabisa. Kwa hiyo nikaona hapa nimtafute mtu wa Injili, na kwa haraka haraka nilikuwa natamani kufanya kazi na Walter kwa muda mrefu kidogo, na nilikuwa nishawahi kumwambia kwamba iko siku tutafanya kitu. Kwa hiyo nikaona hapa ndo wakati wake wa kufanya kitu, basi nikampigia akaja tukafanya. Na nadhani kila mtu anasema kwamba pengine tungeweka msanii mwingine, pengine isingekuwa kubwa kama ile. Kwa hiyo wote alikaa vizuri sana.
Of course wakati mnaifanya ulitegemea itakuja kuwa kubwa kiasi kile?
Of course siku zote ukifanya wimbo unakuwa unategemea matokeo mazuri, japokuwa wakati mwingine matokeo hayawi kama ulivyotegemea, lakini nilikuwa natarajia kwamba itakuwa vile.
Sawa, mara nyingi umekuwa unaachia of course ngoma za gospel au vipi?
Yeah.
Sasa una mpango labda kuja kufanya kama labda EP siku moja inategemea albamu kabisa ya gospel?
Nina album ya gospel. Yes, nina album ya gospel inaitwa Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Yes, ambayo ninadhani mwakani itatoka.
Inaweza kuwa na ngoma ngapi?
Ina ngoma 17. Katika hizo ngoma 17, ngoma 13 ni za gospel pure kama hii. Lakini zilizobaki ni za kijamii pure. Yes.
Wasanii wa gospel ambao umewashirikisha?
Kwa sasa kutaja ninaona ni mapema kwa sababu vitu, lakini kila wimbo karibia ni wimbo peke yake ambao nimefanya peke yangu ni mmoja. Ila nyimbo zingine zote zilizobaki nimewashirikisha.
Wasanii gani wa gospel ambao unatamani kufanya nao kazi ukimtoa Walter Chilambo?
Wasanii wa gospel nao tamani kufanya nao kazi, Ambwene ni mwanangu pia, nikitaka kufanya naye kazi muda wote tunafanya. Mwingine ambaye natamani kufanya naye kazi, Shusho, ni sister yangu pia ambaye muda wote nikimvutia waya anakuja naweka sauti. Mwingine ambaye natamani wa gospel, Mhando, kama Rose, kama sister, mtaalam kabisa. Wako wengi, lakini kwa haraka haraka hao ninadhani wakikaa sehemu ninadhani tutaweza tukafanya kitu kikubwa.
Sawa, nataka uniambie watu ambao unawaamini sasa hivi.
Ninaoamini mtoto wangu, mama yangu.
Ina maana unaamini watu wawili tu peke yake.
Kuamini.